Inawezekana. Haleluya. Watu wa Njombe, niongee maneno haya. Kuna lugha ambayo wanaingia mahali popote. Usimdharau mtu kabla hajafa. Hujui kesho atakuwa nani kwako. Usimdharau mtu kabla hajafa, hujui kesho atakuwa nani kwako. Lakini kuna jambo la pili ambalo huwa naongea. Huwa nasema kushindwa ni kufa. Usipokufa ujue bado haujashindwa. Kibao chaweza kugeukia popote. Yule Mungu aliyetusaidia wengine bado yuko kazini, ana mpango wa kuwasaidia wengine. Yule Mungu aliyetuponya wengine bado hajastaafu kazi, yuko kazini aweze kuwaponya wengine. Yule Mungu aliyetuwezesha wengine hajafukuzwa kazi, bado yuko kazini aweze kuwafungua na kuwasaidia wengine. Haleluya! Yaani kuna vitu ambavyo wanaongeaga, huwa nawaambia mahali pengi napokwenda, huwa nasema nina evidence, na kwa sababu hiyo nina confidence, yaani nina ushahidi, na kwa sababu hiyo nina ujasiri, yaani kwa sababu hiyo nina uhakika, ninajua inawezekana. Namna ambayo mimi nimeokotwa, huwa najua hakuna mtu asiyeweza kuokotwa. Namna mimi nilivyosaidiwa, huwa nina uhakika. Wakati fulani nilikuwa naongea pale kanisani, nikaambia mtu wa mwisho mwenye kusuasua, mwenye kutia huruma, mwenye hali mbaya atakuwa kama mimi. Wako watu wanasema, wewe mchungaji, hivyo ulivyo wewe tutafikaje? Baadhi hata wachungaji wengine hawako hivyo, wewe tutafikaje hivyo? Nikasema Yesu alitaka tuwe kama yeye. Ikiwa tu mimi sijafikia kama Yesu na mnashangaa kuwa kama mimi, aminini inawezekana nyie hali kubadilika na kuwa kama mimi. Wakasema mchungaji, haiwezekani. Lakini kadri siku zilivyoendelea mbele, wanajiona sura zao zinabadilika, wanajiona miili yao inabadilika, wanajiona maisha yao yanabadilika. Hata sasa sio mimi nawaambia inawezekana, wao wenyewe wanasema kumbe na sisi inawezekana. Lakini hata ukiangalia sura zao, ukiangalia miili yao, ukiangalia maisha yao, utafikiri wote tumezaliwa familia moja. Mimi nikwambie, hii hali, haya maisha, hivi nilivyo, kwako inawezekana. Mungu hajastaafu kazi. Mimi kuna watu ambao hawafahamu na wengine wanaona aibu kusema. Mimi sioni aibu. Sikia, mimi huyu mnayemwona hapa ameisha saba nayo amefeli. Huyu mnayemwona hapa ni mmoja ya wanadamu ambaye hana cheti chochote hata cha udereva.